Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, taarifa kubwa ambayo sasa hivi inasambaa mitandaoni ni ya kwake Anjella, ambayo voice note imeweza kusambaa mtandaoni akisikika akiongea maneno mazito sana, na kwamba muda sio mrefu naye pia anaenda kuvunja mkataba na Konde Gang, maanake anakuwa msanii huru. Sasa taarifa kama hizi zimemfikia pia Mwijaku ambaye ni msemaji wa Instagram. Yeye ni mtu ambaye ni mtetezi wa wanyonge, yeye ni mtu ambaye anasimama na watu, akwambia yeye anasimama na haki, kwenye haki ndipo anaposimama. Mwijaku bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti Anjella, ameweza kuchukua picha ya Anjella na akamposti na kuandika ujumbe mrefu sana hapa, ujumbe ambao unaonyesha kabisa kwamba huenda ni kweli kuanzia sasa Anjella anaondoka Konde Gang. Mwijaku ameweza kuposti picha na ujumbe unaosema kwamba niko tayari kumsaidia Anjella kama kweli anayopitia kutoka Konde Gang ni ya kweli, basi namuomba bosi wangu Joseph Kusaga amsaidie kwa kutia nguvu zake, na mimi nitajitolea. Moja, makazi; mbili, gharama ya maisha; tatu, studio time, na bosi wangu Joe, naomba uwekeze kwa huyu binti. Kwamba kulingana na voice note alivyosikia vile Mwijaku, yeye pia ameguswa na kusema kwamba yupo tayari kumsaidia Anjella kama kweli anayopitia kutoka Konde Gang ni ya kweli, basi anamuomba bosi ambaye ni Joseph Kusaga, mmiliki wa Clouds, kwamba amsaidie na atie nguvu kwa huyu binti. Lakini yeye Mwijaku akasema kwamba yeye atajitolea makazi, maana yake sehemu ya kuishi, atamsaidia gharama ya maisha, kila kitu, maana yake mahitaji yote ya nyumbani, vitu kama vile, yeye Mwijaku atagharamika, lakini vile vile studio, kwenda studio kurekodi vitu kama vile atamsaidia, na pamoja na Joseph Kusaga. Na Mwijaku kaenda kusema kwamba niko tayari kuwekeza nguvu na akili kwa Anjella akiwa free, akamtagi pale Joseph Kusaga, afu akaitagi THT kwamba bana huyu binti anapitia wakati mgumu sana, kwa hiyo inabidi asaidiwe, inabidi jamani tutie nguvu sisi kama watu ambao tupo kwenye industry, tupo kwenye game muda mrefu sana. Huyu binti kama kweli yanaongewa au voice note ilivyosikika ni ya kweli, basi ana haki ya kusaidiwa, aweze kupata haki zake, na kama hata itashindikana basi anaporudi mtaani asipotee kwenye mziki. Unajua, kwa sababu kama Anjella akikosa mtu wa kumshika mkono, basi kipaji chake ndio kinaweza kupotea kivile, unaona. Kwa hiyo Mwijaku anasema kwamba yuko tayari kumsaidia na anamuomba Joseph Kusaga pia aweze kutia nguvu yake pale, aweze kusaidiwa binti huyu endapo ataachiwa huru kutoka Konde Gang. Sasa naona maoni ya watu pia yamekuwa ni mengi sana, yamekuwa ni mengi sana. Kuna watu wanasema kwamba Harmonize sijui ana shida gani, mbona yeye kila mtu hadumu kwake, inaonekana kwa atakuwa na matatizo. Kuna wengine wanaenda mbali na kumsingizia Kajala kwamba Harmonize toka amekuwa na Kajala, wale watu wote wa karibu wote ameachana nao, akianza kina Mwijaku, kina H Baba, vitu kama vile, na watu wengine tofauti tofauti hayupo nao tena. Kwa hiyo unaona kwamba mapenzi inaonekana yana nguvu sana kwa Harmonize kuliko kitu kingine. Kwa hiyo basi kwamba Harmonize taratibu anaanza kulopoka na yule mwana, anaanza kuporomoka na yule mwanamke wake, atamnyonya alafu atamkimbia. Tuko hapa, atamkimbia na atabaki mtupu. Kwamba Harmonize taratibu anaanza kuporomoka. Kama atamwachia na Anjella basi anayefuata ni Ibra, halafu vile vile akija kuishiwa pesa hata mwanamke wake ambaye yupo naye tunamfahamu yupo na Kajala, basi naye pia atamkimbia. Kajala ataondoka, atenda zake. Huyo anasema kwamba wekeza kwa Chidi na Killy, kama kweli unaona ni rahisi. Achana na Anjella Mwijaku. Kama unaweza unatamani kuwekeza basi wekeza kwa Chidi pamoja na Killy ambao ni pia ni wasanii ambao wameshatoka Konde Gang na sasa ni wasanii huru na wanasubiria huenda wakapata record label nyingine ikawachukua vitu kama vile. Huyo anasema kwamba da sana kwa kweli Mwijaku kumsaidia huyu binti, naomba umsaidie. Maana Harmonize alimwahidi kwamba atampeleka India kutibiwa mguu wake, lakini wapi, mpaka leo hii ni kimya tu. Jamani, Harmonize sio mtu mzuri. Hapana, sometimes mambo aga yanagoma, budget inaweza ikagoma. Huenda yeye aliplan kumsaidia kweli binti, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, hesabu zinakuwa zinakataa, kwa sababu naye pia ni mwanadamu. Unakuwa na nia ya kusaidia mtu, lakini hesabu zako zinakaa vibaya, unabidi uahirishe kufanya hicho kitu ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo Harmonize huenda pia ni miongoni mwa watu ambao wanapitia situation hiyo. Huyo anasema kwamba mbona ghafla sana jamani, kwani shida ni nini? Harmonize yeye usijifanye wewe ni mkubwa, wakubwa wapo.
Wanasema kwani Konde kashindwa, ingekuwa Diamond da mngesema kweli. Wanasema wewe mwenyewe unalelewa na mkeo Mwijaku, tena uongeze shida nyingine ya kumlea mtu? Hapana, huna huo uwezo. Kwa hiyo acha kielele kujipendekeza kwa watu. Wewe Mwijaku huna pesa ya kumsaidia Anjella. Unasema kwamba wewe mwenyewe hauna pesa hizo za kumsaidia, labda kama atamsaidia Joseph Kusaga, lakini wewe hauna uwezo huo. Na Mwijaku pia ndio maana ameweza kumtagi pia, amemtagi Joseph Kusaga kwa sababu anajua kwamba yeye kinguvu ya kumuinua mtoto huyu Anjella na afike mbali zaidi inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo ameamua kumwambia Joseph Kusaga, jamani, hiki ni kipaji, naomba usimwache. Akaitagi THT pia, jamani, Anjella ni mtoto ambaye anajua kuimba, kwa hiyo tunaombeni tusimwache, vitu kama hivyo. Wasema HARMONIZE ameshindwa na kikosi jamani, ameamua kukitema sasa, taratibu anazidi kuisha, bado Ibra. Wasema haya, mnaosema Diamond ana roho mbaya, kumbe HARMONIZE ndio katili kabisa. Mwijaku, ulikuwa unamtukana Diamond kila siku kwamba hasaidii watu, yeye wote ambao amewashika mkono wamefika mbali na wameondoka wenyewe, lakini leo hii kina Anjella tazama, hawana chochote, wanaondoka mikono mitupu. Wasema kwamba hakuna kinachoshindikana kwako DC, nakubali sana DC, nadhani utaweza kumsaidia huyu binti. Unasema kwamba kwanza mpaka hapo alipofikia amshukuru HARMONIZE, maana mimi nilikuwa simjui, kwa hiyo asilaumu kwa chochote kabisa, yeye aondoke zake tu kiroho safi. Hawa ni watu wanakwambia mimi nilikuwa sikujui Anjella, kwa hiyo mshukuru HARMONIZE, kama wanavyodai watu kwamba mimi kwa simjui HARMONIZE, amshukuru Diamond, vitu kama vile. Lakini wasema kama kila kitu katika maisha kinatokea kwa sababu, mweza mkasema kwamba bana tulikuwa tukujui, kwa hiyo Diamond asingekuwa yeye, wewe tusingekujua, vitu kama vile. Lakini bana ilipangwa iwe hivyo kwamba utapitia hapa na mwisho wa siku utafikia huku. Kwa hiyo mimi huwa sitaki kusema kwamba ulikuwa haujulikani, bila Diamond usingefanya hiki. Umeona? Kuna mwingine hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mimi mwenyewe we mwenyewe unalelewa, utaweza kweli kufanya hicho unachotaka kukifanya? Huna nguvu wewe, kaa pembeni, acha kielele Mwijaku. Jamani, hizo ilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwenda kwa DC baada ya kusema kwamba yeye yupo tayari kumsaidia Anjella endapo atakuwa msanii huru kuanzia sasa, na amemuomba Joseph Kusaga aweze kutia wake pale kwa sababu binti anajua kuimba na ana kipaji kizuri sana. HARMONIZE, watu wanakwambia HARMONIZE kama ni mapenzi anakupeleka hivyo, basi sio vizuri ndugu yangu, badilika. Wewe sijui una maoni gani kuhusiana na hilo swala, basi weka comment yako chini, lakini mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.